Na Wizara ya Afya inawaonya Wa-Kenya dhidi ya kuchukulia maradhi ya COVID-19 kama maradhi ya kawaida tu, ikisema visa vya maambukizi vinaweza kuongezeka hadi zaidi ya kiwango kilichokadiriwa kutokana na hali ya wananchi kutobadili mienendo yao. Katika muda wa saa 24, watu 637 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona kutoka kwa sampuli 4275 zilizochunguzwa na kufanya idadi ya jumla ya visa ambavyo vimethibitishwa nchini kufikia sasa kuwa 14,805. Idadi ya wale ambao wamefariki imeongezeka kwa watu 10 zaidi na kufikia watu 260. Purity Museo ana taarifa hiyo.
Wizara ya Afya imeitahadharisha kaunti ya Nairobi na kaunti zingine zinazopakana nayo, huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikizidi kuongezeka katika maeneo hayo. Kaunti ya Kiambu imerekodi visa 274 katika muda wa juma moja lililopita, ikilinganishwa na Mombasa iliyorekodi visa 85 pekee.
The safety of each and every one of us lies with an individual before it spreads to the society. If one stays safe, then the entire society will eventually be safe.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, nchi hii ilirekodi visa 637 zaidi vya maambukizi ya maradhi ya COVID-19.
Nairobi recorded 342, Machakos 85, Kajiado 57, Kiambu 51, Nakuru 22, Mombasa 17, Nyeri 13, Busia 10, Murang'a 9, Uasin Gishu 6, Bomet 5, Kericho 3, Kisii 3, Marsabit 2, and Narok, Vihiga, Meru, Embu, Garissa, Homa Bay, Kakamega, Kilifi, Kirinyaga, Kisumu, Kitui, and Laikipia have one case each.
Idadi ya vifo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona imeongezeka kwa watu 10 zaidi na kufikia 260.
Factors, of course, for severe COVID disease are well known to us, and this is now our own locally generated data, with a combination of hypertension, diabetes accounting for 32% of the cases, hypertension alone accounting for 17% of the cases, diabetes on its own 15% of the cases, chronic lung disease and cancers each account for 10%, and HIV accounts for 5% of the cases of severe COVID disease.
Wagonjwa 499 pia walipona katika muda huo huo, wakiwemo 406 waliokuwa wakipokea matibabu wakiwa makwao. Idadi ya watu ambao wamepona tangu tarehe 1 mwezi Aprili imeongezeka hadi watu 6757. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imezindua orodha ya dawa muhimu iliyoratibiwa mwaka uliopita nchini, ikisema dawa hizo ni muhimu katika kukabiliana na janga la COVID-19. Visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika sehemu za Nairobi na kaunti jirani vinasemekana kuongezeka. Maafisa wa afya wanaonya kwamba visa hivi vinatarajiwa kuongezeka siku zijazo iwapo Wa-Kenya katika sehemu hizi hawatatilia maanani kanuni ambazo zimetolewa za kuzuia ueneaji wa ugonjwa huu. Purity Museo, Darubini, Nairobi.